Hawa madereva hawa pamoja na hawa machinga, baada ya kuingia katika mkoa huu wa Dar es Salaam, nimegundua kwamba wana mateso yao kadhaa. Na jambo la kwanza la muhimu, madereva hawa wamepewa pikipiki, lakini wanafanya marejesho na wanafanya kazi usiku mzima. Nadhani jambo zuri la kuendelea kulijadili ni namna gani tutawaokoa kutokana na maumivu hayo wanayoyapata vijana hawa ambao ni madereva wa bodaboda. Lakini jambo jingine, vijana hawa pia hawana bima. Wanapopata ajali au hata kupolwa pikipiki na kuuliwa, familia zao zinahangaika, hawana bima yote. Kwa hiyo nafikiri kwamba jambo jingine la kuliangalia, tuone namna gani tunaweza tukaanza kuwasaidia ili angalau waweze kupata bima na wapate matibabu kwa njia ambazo ni nzuri zaidi. Lakini jambo jingine, wakipaki pikipiki tu mahali, yanakuja makampuni kwamba wamepaki vibaya, wanawanyang'anya pikipiki na kuwatoza fedha nyingi sana. Jambo hili tunalifanyia kazi, kwa sababu kuna kijana mmoja alikuwa anadaiwa milioni 1 karibu na 200,000. Sasa kwenye pikipiki atapata kitu gani? Kwa hiyo jambo mojawapo la kulijadili ni namna gani tutaondokana na utapeli wa namna hii ambao unafanywa kwa baraka za kisheria. Hili nalo lazima tulishughulikie. Hatuwezi kuruhusu mwanabodaboda awe analia wakati ana rais wake, Rais Dr. Samia, na viongozi sisi tupo. Lakini pia machinga hawa, mkuu wa wilaya, kilio cha machinga hawa ni masoko. Ni wapi anaweza kuuza biashara akapata wateja? Basi hilo tu. Wakati tunaendelea kujipanga, nilikuwa nawaza hivi, hatuwezi kuanzisha zile taratibu za minada angalau hata mara mbili au mara tatu kwa wiki kwenye maeneo yaliyo wazi na ambayo yanapitika na watu wengi. Kwa hili nalo mkurugenzi, hebu angalieni pia, endeleeni pia kuliangalia kwamba inawezekana wakawa eneo moja mara mbili au mara tatu kwa wiki au mara mbili, na wakafanya hizo biashara na watu wakajaa, ili angalau kuangalia biashara zao. Mimi ndugu zanguni, nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa ndugu yangu Comrade Juma Zuberi Homera, iliwahi kutokea mgogoro kati ya daladala na bodaboda na bajaji. Wakaniambia mkuu wa mkoa nitoe bajaji na bodaboda barabara kuu. Niliwaambia watu wa daladala, anayeona daladala imlipi akauza nunue bodaboda na ikae barabarani, kwa sababu huwezi kunipangia masharti mimi kama mkuu wa mkoa. Aliyeingiza bodaboda kutoka Ulaya sio mimi, ni sheria za nchi zimepokea bandarini, wafanyabiashara wameuza, sisi tumesajili, alafu tukasema kijana hana ajira ajiajiri, alafu mnasema mkuu wa mkoa toa pikipiki barabara kuu. Sitoi. Na hata hapa Dar es Salaam, ule utaratibu mliokuwa mnapangiwa kwamba hamruhusiwi kuingia mjini, tumpigie makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu pikipiki lazima iingie, ishushe abiria, iondoke. Walichokuwa nakizungumzia Ni ule ulinzi na usalama wa maeneo yetu na pikipiki zetu zisitumike vibaya, ni hilo tu. Lakini haiwezekani ukampakia mtu anaelekea posta, alafu nasema shukia hapa CBE, nenda mpaka posta, chukua hela yako, ondoka kuelekea eneo lako. Leo hii tukianza kusema pikipiki ziondoke barabara kuu, kesho itakuja teknolojia ya vielikopta vinavyopakia watu kutoka Bunju kuingia katikati ya jiji, na venyewe utavitoa. Leo hii tuna treni linapakia watu kutoka Gongo la Mboto linaleta katikati, na lenyewe utalitoa. Kwa hiyo kila mmoja ale kwa urefu wa kamba yake. Wewe uko na barabarani, pakia abiria wako. Wewe una bodaboda, pakia abiria wako. Kama utaona bodaboda inalipa zaidi, uza daladala, nunua bodaboda. Leo hii Mheshimiwa Rais asingerasimisha shughuli zenu, maana yake ni kwamba vijana wengi wangekosa ajira. Ajira sio lazima ziwe zile za maofisini za kuajiriwa. Zipo pia hizi ajira ambazo Mheshimiwa Rais anasema vijana pia waweze kufanya kazi ili angalau waweze kupata riziki. Kinachotakiwa ni nidhamu ya kile kidogo unachokipata. Leo unaanza na pikipiki, kesho utakwenda kwenye Uber ya taxi, kesho kutwa utaingia kwenye biashara nyingine. Utakuwa na mambo ya kuelezea namna ulivyokuza mtaji wako mpaka hapo ulipofikia. Leo hii tuko mwaka 2023, mwakani mwaka 2024, tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 na 24. Mtayasikia mambo mengi sana. Na waombeni sana ninyi bodaboda na nyinyi mamalishe na nyinyi watu wa machinga, chama chenu kikuu cha siasa kiwe ni uchumi. Chama chenu kikuu cha siasa, narudia, kiwe ni nini? Angalia kwa siku hiyo moja umeingiza kitu gani. Angalia mwenzetu akipata ajali, familia yake atailea nani? Angalia mwenzetu akipata madhara akauliwa, familia yake atailea nani? Angalia mwenzetu akifanya kosa dogo akanyang'anywa pikipiki na kazi yote aliyofanya kwa mwaka mzima, nani atamtetea? Angalia mwenzetu akipaki pikipiki hapa akakamatwa kwamba leta 700,000, nani atamtetea? Tusiangalie uongo unaoweza kufanywa kwenye mifuko ya kisiasa na watu ambao hawana nia njema na taifa letu. Tukiangalia haya, ndugu zangu nyinyi, naombeni haya niendelee kuyasisitiza. Mimi leo nilitarajia kwamba midahalo ya sisi viongozi mbalimbali wa kisiasa na hata vyama vingine vya upinzani viseme kwa kuwa bodaboda na mamalishe na vitu vingine ni laana, basi sisi tutawaanzishia benki ya machinga Tanzania na mtakopa angalau hata kwa riba 1%. Lakini hatujaona mambo haya yanafanyika. Kwa hiyo epukeni maneno chonganishi ambayo yatawatoa kwenye reli ya kutunza amani ya taifa lenu. Kina mama hawa, kuna mahali nimeona na nilimtuma mkuu wa wilaya. Kuna mfanyabiashara moja niliona ameondolewa vitu vyake, amepigwa mpaka huku, ameumia mpaka huku kote damu zinatoka. Nilimwambia mkuu wa wilaya, nendeni mkaangalie, na huyo mgambo aliyefanya hivyo mkamateni haraka. Kwa sababu katika kuwapanga watu lazima tuwe na utu. Na huo ndio anaosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama unaruhusu watu wanaumia, halafu leo unasema suluhisho ni kuwa chama fulani, hiyo sio kweli. Suluhisho ni kukamata huyo mgambo aliyefanya namna hiyo na kulipa huyu mtu ambaye amemwagia vitu vyake. Hilo ndio suluhisho na sio suluhisho jingine. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa dhati nawashukuru sana kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kweli anafanya kazi. Leo niwaambieni nyinyi ndugu zangu, mkiangalia hii barabara inayokwenda, hii barabara ya Kilwa Road, barabara ile ina kilomita karibu 20. Inatengenezwa kwa mwendo kasi na inatumia bilioni 217. Baadhi ya watu walijua Rais Samia atashindwa kuendeleza mamiradi hayo, na ndio maana imekuwa nongwa kila mahali.
Baada ya kuona sasa kumbe rais ni shupavu zaidi kuliko kitu chochote. Hii barabara inayokwenda airport, barabara hii ambayo pia inapatikana Magomeni kwenda mpaka pale Msimbazi, ina kama kilomita 23, na yenyewe inajengwa kwa mwendo kasi wake kwa bilioni 231.5. Watu walijua rais atafeli na rais amekaza buti. Haya maflyover haya yameendelea. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeendelea. Shule na ujenzi wake amenyang'anya yale mamichango ambayo mlikuwa mnachangishwa ya kujenga madarasa, amejenga yeye. Dar es Salaam peke yake bilioni 85 tumezipokea. Watu imekuwa nongwa, wanapiga kelele kila mahali, wameamua kuanza kutukana matusi. Mimi ninyi ndugu zangu, naomba niwaase jambo moja kwamba hii mlioamua kumpongeza Mheshimiwa Rais, mimi nawashukuruni sana. Lakini kusema ukweli, naombeni tuendelee kuwa na vikao vya mara kwa mara kupunguza changamoto zenu. Msikae kimya mnapoonewa. Kwa hiyo jambo la kwanza naliunga mkono kwamba Mheshimiwa DC, endeleeni kuwapanga, lakini waongezeni pia kaidadi kidogo kama walivyoomba kwenye vile vituo vyao. Unajua, ukiona kila mara unaonya kwamba wewe toka hapa anarudi, toka hapa anarudi, toka hapa anarudi, ujue pale pana kitu. Sasa tengenezeni kitu kinachokaribiana na hapo. Hapa pia nimeambiwa kwamba mpo makundi mawili kwa watu wa bodaboda, mnasigana sigana. Hebu malizeni hizo tofauti zenu. Hebu niwaambieni jambo la msingi, mkoa wa Dar es Salaam ni mkubwa sana. Mimi ukiniuliza naweza nikasema hata kama mnataka kuwa na vyama 40 sawa tu, lakini viwe ni vyama vinavyolenga kusaidia watu na bodaboda wake. Vikiwa ni vile vikundi vya kuchangisha michango kwa wanabodaboda halafu vinaanza kujinufaisha vyenyewe, hivyo sio vikundi. Tunahitaji vikundi ambavyo tutasema tumeanzisha SACCOS mkuu wa mkoa, tunaomba utuchangie milioni 20. Mimi nachangia pap kwa sababu inajali watu. Tumeanzisha hiki kwa sababu nataka tufanye hiki. Hivyo ndio vikundi. Naomba pia niwatangazie kwamba tutaanza program maalum ya kusikiza kero za wana Dar es Salaam kwenye vituo vifuatavyo. Kwenye mwendokasi tutaanza kupanda mwendokasi, tunasikiliza kero za Watanzania wenzetu mpaka mwendokasi na kuishia. Kwenye feri, kwenye boti, vijiweni, masokoni, mahospitalini, ikibidi makanisani, hata misikitini. Tutaanza kuwafuata na ratiba mtaipata.
Yuboxtv.